Yes sir, mambo vipi? What's crank lacking everybody? Ni Jumatatu fulani. Is it a blue Monday today?
Ah, hii ya leo ni Black Monday. Maana sio kwa mvua hii, hii ni Black Monday kwa kweli.
Why black?
Hamna blue.
Why?
Hamna blue angani.
Kwa nini?
Ni grey na weusi.
Okay.
Mawingu yametanda, yamekasirika.
Okay. Kwa sababu ya hali ya mvua, eh?
Yeah, so ni Black Monday. Yeah.
Yeah, of course. Kwa wana wa Dar es Salaam watakuwa wanafahamu kitu gani ambacho tunachokizungumzia hali ya hewa leo kuanzia asubuhi. By the way, and it's Monday. How was your weekend?
Very rough. Nikisema very rough, umenielewa? Najua unanielewa, watu kwenye kamera wanaweza wasinielewe, lakini very rough.
Okay. Yeah.
Yeah, yani unajua ni rough tu yani. Najua kuna mengi yametokea, lakini kwangu hapa tumwachie Mungu.
Okay, fine.
Yeah.
By the way, mi weekend yangu ilikuwa kinyamwezi, lakini of course pia kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo sijavielewa. The main topic of course ambaye bado inazungumziwa na itaendelea kuzungumziwa of course ni sisi wananchi Yanga, da Young Africans, kitu ambacho tulichokifanya pale katika uwanja wa Mohamed wa tano pande za kule Algeria.
Nashukuru.
Tulikuwa tulizichapa dakika 90, si ndio eh? And then tukaja tukaongezewa dakika 6 between Yanga pamoja na USM Alger, lakini dakika zilimalizika pale CK.
Yeah.
Yanga tulifunga goli moja kwa penalty, lakini pia USM Alger walikuja wakapata nao penalty, lakini Diarra alidaka.
Yeah.
Oh yeah.
Akacheza na hilo ndo limempa pointi. Pointi kama point.
Yaani Diarra nahisi wale wanawake wa Mayele sasa hivi wanahamia kwake.
Unahamia kwa unasikia tunakuvua crown, tunavua crown yako.
Yeah. Yeah.
Katisha sana.
Yes, katisha sana by the way. Sasa kitu of course ambacho kilitrend, kilianza kwanza kutrend katika mitandao ya kijamii baada ya kushinda ni kwanza watu tulikuwa tuelewi kanuni mpya za CAF kuhusiana na mpira.
Okay.
Sisi tulikuwa tunategemea kwamba USM Alger walikuja huku nyumbani wakatupiga mbili, sisi tukawapiga moja. Tulivyoenda kwao tukawafunga moja.
Yeah.
Kwa hiyo kwetu sisi tulikuwa tunajua tunaenda penalty au dakika 30 zinaongezwa. Kumbe ndo muda ulikuwa umeisha pale.
Umeisha.
So finali iliisha 2-2, sawa eh? Lakini moja pia tuliwapiga kwao and then wao walitupiga kwetu. So that's what happens. Of course mimi kama shabiki wa mwananchi, wa wananchi Young Africans, nimeumia kutokukosa kombe, lakini nimefurahi kwa heshima ambayo tumeiweka pale Algeria.
Aha. Na kwa upande wangu, mimi sio Yanga by the way, lakini kwa maslahi kama watu wengi walivyoenda kwa maslahi ya taifa ya kufika tu hiyo hatua ambayo wamefika ni heshima kubwa kuonyesha kwamba kumbe tayari tumeshapiga big step.
Okay, ya nchi. Okay.
Unajua step waga inaonyeshwa na vipi umeimprove kutoka kwenye ile point ambayo ulikuwepo mwanzo.
Yeah, that's true.
Umeona kuingia tu mpaka hapa finali, man, that's big thing.
Kabisa.
Umeona tayari tumeshaingia kwenye record, na kama ulivyoona kuna meme zilikuwa zinasambaa sana. Wanasema sisi tunavaa medali, watani wavae shanga.
And kuvaa medali bila kombe ni sawa sana kuvaa hereni. Nimeumia kwa kweli actually.
But yeah, ni vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini all in all nadhani kila mmoja amefurahia kuona tu sio Yanga bali nchi yetu imeenda kuingia kwenye sehemu ambayo inazidi kuimprove entertainment kwenye masuala ya mpira.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Yeah.
But then watu wengi walishabikia, kuna mambo mawili of course ambayo yalitrend. Kwanza at the time mchezaji wa Yanga alipokuwa anaenda kupiga ile penalty, Juma Shaban.
Ndio.
Umeona bana, kuna watu ambao walikuwa wameweka mipunga yao. B level ba, baba level food.
Fundi Manyumba.
Yes. Ni moja kati ya mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye masuala ya kubet by the way.
Yeah, sure.
Unaweza ukaangalia hapo kwenye video clip yako hapo unavyoona jinsi alivyoshabikia lile.
Alivyokuwa analisubiri kwanza kwa hamu kwamba man, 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 man.
Oh yeah, very very excited kwa kweli. And yeah, mtu mwingine ambaye of course pia alitrend ni Harmonize.
Watu wameweka michuzi unajua. Harmonize pia, Konde Boy Jeshi alikuwa pia anaangalia.
Yeah. Hope ulikutana naye hiyo video pia.
Yeah, Harmonize alikuwa very excited na aliweka kamera sambamba na uso wake kwamba man.
Selfie.
Yeah, so I say imagine pale Diarra angefungwa. I mean angekosa ile.
Oh yeah. Oh yeah, hey, yo, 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 yo. I think like yes, yes.
Watu wangekuwa ni very disappointed. Yeah.
And kitu ambacho CK nilichokiona ni pale ile penalty ilivyopigwa, mashabiki wa Yanga waliamka.
Vibe likarudi kwa sababu mpira ndio ulikuwa umeanza upya.
Unajua kwenye goli kuna tumaini jipya.
Yes, mpira ulikuwa umeanza.
Kwenye goli kuna tumaini.
Alafu sasa mi kitu ambacho nilichokipenda ni kwamba of course mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanajua tutakula nyingi sana, yaani walikuwa wanajua tutafungwa sana.
Yeah. Sure. Yani nyumbani mmeshindwa, mnaenda kwao itakuwa ngumu, lakini
Yes. Yeah, walikuwa wanajua tutapigwa goli nyingi sana. Lakini anyways, Waislamu tunasemaga Allahu yaalam, eh? Mwenyezi Mungu ndo anajua.
aliyenifurahisha zaidi ni binti yetu Nifa Outfit.
Okay, ni for outfit store.
Nifa kaamua kujiachia tayari, yani unajua ile kuna ile unajimaliza yani unajimaliza.
Yeah.
Nifa bana kaamua kuweka wazi kabisa kwamba man amemuadmire goalkeeper Diarra, yani straight.
Diarra. And sasa hivi ajiiti tu Nifa, anajiita Mrs. Diarra.
Imagine mi nilivyoona lile goli nikajua inaishia kwenye magoli kama Baba Levo alivyofanya hadi kumpokea.
Yes, kwenye kumpokea kwa sababu yes, kumpokea nakumbuka kuna clip ambaye akiongea Haji Manara.
Yo.
Sasa hivi tunampa title kama yeye ni semaji la taifa eh. Yeah, kuna wasemaji wengine lakini yeye still bado yuko pale juu on the top.
Yeah. Ali Kamwe ndo msemaji rasmi wa Yanga.
Yes, msemaji wa Yanga, yes. Sasa Haji Manara aliomba mashabiki wa Da Young Africans waweze kufika pale airport kwa ajili ya kwenda kuwapokea. And of course it was lit mazee. Kama ukiangalia katika mitandao ya kijamii yesterday at night mashabiki wa nchi walikuwa wengi sana.
Yeah. Unajua ingekuwa kinyonge yani kwa big energy ambayo wameonyesha Yanga kwa kutupa pia heshima ya goli.
Yeah.
Unajua lile goli ni kama la heshima ni kwa taifa, unajua.
Yeah.
Halafu angekuta pia anafika airport afu kimya. Ingekuwa kinyonge, unajua yani.
Yeah.
Inaona yani kama tumeonyesha sasa a lot of energy alafu watu hawaja support, hawaja appreciate.
Yani yes.
Kwa hiyo kwenda kupokelewa vile ilikuwa inaleta vibe sana. Yaani na imagine pale nini imetoka ground, unajua.
Yeah, I really like. Wewe tena.
Alafu za kusha kwa pembeni na unapiga mayowe.
Hapana. That's not me. Actually hilo ndo jambo of course lililokuwa limetokea, lakini pia Diarra alichukua pointi zake tatu baada ya kudaka penalty ile kutoka kwa USM Alger.
Yeah.
Yes, alidaka ile penalty. Kwanza ile penalty ilipigwa, akaidaka, ikarudi, akaidaka tena. So it was like yo.
Hii inaonyesha sasa professionalism.
Yani professionalism kabisa.
Yaani kwamba hujabahatisha, hii ni professionalism yako.
Kabisa kabisa kabisa. By the way, baada ya kufanyika kile ambacho kilichofanyika, Diamondplatnumz, Simba.
Unyama ni mwingi. Yeah. Simba, WCB, CEO mwenyewe
All the way. Sheikh Mansour hakukaa kimya of course.
hajakaa kimya, hakukaa kimya. By the way, aliandika kwenye Insta story, aliandika kwamba either tushinde ama tufungwe, lakini huyu goalkeeper Diarra akirudi tu nina zawadi yake. Mtaniambia kiasi gani iwe zawadi yangu kwake. Kazi mmeifanya na kwetu hamna lawama. Umeona? Tuleteeni medali nasi kwa mara ya kwanza Tanzania tupige nazo picha. Umeona?
Yes.
Yeah, sasa hapa alikuwa ameweka kama vile ahadi kwamba akirudi niambie nimpe shilingi ngapi. Sasa sijajua alifuata comment za mashabiki ama ni vipi, lakini Diamond tuseme ametoa kitita ambacho man Diarra tunasema kwa miezi kama 6 anaweza sihangaike sana mambo za mafuta nini.
Oh, yeah.
Yaani ukiacha zile pesa ambazo zinatoka kwa timu.
Kwa sababu yes. Na zitakazotoka pia kwa rais, kwa sababu rais lazima ata bless pale kidogo.
Ndio. Sasa kuna hizi hichi kibunda. Sasa hiki ingekuwa sisi kwetu tunaita okoto.
Okay.
Tungeita okoto, lakini sasa kwa sababu ni kibunda cha kutosha tuseme michuzi.
Mchuzi. And the good thing about that money ni kwamba sio ya team.
Kapokea mchuzi, yeah. Ndio.
As Diamondplatnumz alivyozungumza ni ya kwake Diarra yeye peke yake.
Peke yake.
So mi nikiamua kuwapa ni mapenzi yangu, umeelewa?
Mapenzi yangu. Na nadhani pia lazima atatoa.
Yeah, I think there are percent yes.
Sidhani kama atakuwa na roho hiyo hata kama milioni milioni.
Yeah, lakini pia baada ya Diamondplatnumz kumpongeza Diarra, alikuja pia akamposti Fiston Kalala Mayele.
Yeah. Yeah.
Unajua Mayele pamoja na Diarra, Diarra ameondoka na mkono ule.
Yeah, Golden Glove wanaita.
Ehe.
Yeah.
And Mayele ameondoka na kiatu.
Na kiatu tu. Yeah.
Alafu pia man of the match tunaye sisi, kwa ameondoka tena na ile bwana we. So Diamondplatnumz alimposti Mayele na kuandika kwamba nasemaje, hatua dai, kazi mmeifanya, tuleteni hivyo vyote kwa mara ya kwanza tupige navyo picha.
Ndio.
Umeelewa?
Oh yeah.
Hiyo ni posti nyingine sasa. Umeelewa? So
Watu wanataka kujua kwanza Diarra kapewa shilingi ngapi? Unajua sisema pesa eh?
yeah, sasa leo sasa ndo nilikuwa nakuja hapo. Leo rais wa Yanga alifika pale katika headquarters za Wasafi akiwa yuko pamoja na wasemaji, alikuwa yuko pamoja pia na Diarra, lakini pia Diarra alivyofika Wasafi pale alikutana na Sheikh Mansour.
Ndio. Yeah.
Unajua Diamond ana utofauti, akiwa amevaa kanzu ile, sio Diamond, ule ni Sheikh Mansour.
Ndio.
Kipablo, umeelewa?
Yeah.
Sasa alikutana na Sheikh Mansour, baada ya kukutana naye pale akawa amembless zile ni kama dola 4,200 ambazo ukizicalculate ukizileta katika T shillings, I mean katika okoto fulani vila milioni 10 na ushe.
Ni okoto fulani hivi. Acha.
Yes, milioni 10 na ushe.
10 million.
Yes, 10 million.
10.
Oh, Sheikh Mansour. Unajua Sheikh Mansour alivyokuwa na hela ndugu yangu.
Da. Tamani ingie ground.
Tuanze ku warm up.
Natamani ingie ground. Nianzie wapi sijui?
Oh, yeah.
Nianzie timu za Singida kule.
Yeah.
Nijitafute au Mbeya City huko.
Bwana, bwana.
By the way, tutoe tu pia pongezi kwa golikipa. Kafanya kazi kubwa sana. Unajua moja kati ya watu ambao wanaweza wakaifanya timu irudi na fedhea ni magolikipa.
Yeah.
Yule anaweza akatulia tu kama ana husda na timu, mmemkosea, anatulia.
Yeah. Analipisha.
Likija kama hajaliona, unajua linaenda kushoto anaenda kulia.
Analipisha. Yeah.
Hadi tobo, yani likija kufezesha tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ni first guider.
Yeah.
Yani man, mpaka wamepitwa ma forward, wamepitwa sijui ma center half, sijui wamepitwa sijui mabeki, akafuata kipa naye akapitwa.
Yeah.
Alafu wewe wanapita watu wote, afu kipa anakuja analitoa. Oya. Unyama wake apewe.
Yeah, so sasa hivi habari ya taifa ni Da Young Africans, of course, ambao tumeendelea kufanya vizuri. I'm so proud to be younger, by the way.
Yeah. Sawa.
Yani siku zote I think hapo ofisini unajua gani like mechi ikichezwa jana lazima oh yeah.
Sawa. Uko proud na timu yako, lakini ukifunguaga uongeagi kitu, unajifungia. Haina noma, sisi tumemalizana na Yanga first.